Hivi Lorenzo, huko mji huu kabisa, mama yako aliniambia ulikuja pale nyumbani na kale kabegi kako kangozi, ukaja ukawa unashangaa shangaa umezubaa huku na kule. Eti Lorenzo, una mpango gani wewe? Unajua una familia, una mtoto anayekutegemea, yaani na hata haujui, wala sidhani kama hata unawaza wala hata unaliona hilo na kulifikiria. Eti Lorenzo, wewe una mpango gani na mtoto wako? Baba, mimi nilikuja pale nyumbani kwa lengo la kuja kuongea na mama niweze kuwasalimia na kuwajulia hali, lakini mama alivyonifukuza, yaani ni kama vile nimekuwa takataka, siruhusiwi kabisa kufika nyumbani kwetu bwana. Na wewe baba huna chochote cha kusema. Ina maana wewe mama akishaongea, wewe unamalizia tu na kufuata maagizo ambayo mama atakayo yahitaji. Sasa hapo mimi unanilaumu kwa kitu gani? Kwa sababu sina kitu chochote ambacho mimi nimekifanya labda kusema kwamba ni kibaya. Mzee wangu. Hivi Lorenzo, wewe una akili timamu kweli wewe? Mama yako anachojaribu kukuambia ni kukufungua macho na kusafisha hizo tongo tongo ili uweze kuona kwamba una mtoto wako. Mtoto wako mwenyewe ulienda kumtafuta mwenyewe, lakini hata dakika moja kuweza kumtizama huwezi. Mbona mimi na mama yako wewe ni mjinga, lakini tuliweza kukusimamia na kukutizama. Sasa wewe Lorenzo, kinachokushinda wewe kuweza kumtizama mtoto wako hata kama una kitu jamani, hata 200 300 huwezi kupata, ukanunua hata hivi vitu vya kuvaa watoto sasa hivi vya kuzuia mkojo siweze kupita. Hivi baba, unajua mimi nafanya nini huko nilipo? Mzee wangu, mimi nadhani hakuna mtu yoyote ambaye ananifuatilia mimi. Kila mtu ameamua kuniacha mimi nikaenda na maisha yangu, na mimi sina chochote cha kuweza kuwalaumu kwa sababu kiukweli mimi ni mtu mzima, na nikiangalia pale nyumbani sioni kitu chochote ambacho kinaweza kurithika. Naona kila kitu, hakuna kitu ambacho labda cha kusema kwamba eti mimi nirithi hichi nirithi kile nifanye hivi hakuna. Kila kitu ni sawa tu. Yaani ulivyokuwa mjinga unataka kusema kwamba ulikuwa unanisubiri mimi niweze kuanguka ili uweze kurithi kitu. Urithi kitu gani? Lorenzo wewe, kuna kitu kweli cha kurithi wewe? Wewe Lorenzo wewe, hebu kuwa mwanaume, kuwa mwanaume ambaye anayefikiria. Huwezi kuleta damu yako huku duniani ukaiacha tu ikawa inazunguka huku inazunguka kule. Yule mtoto atakuja kufanikiwa baadaye na utakuja kujiuliza wewe. Shauri yako.
Mwenzangu, kwa kweli nimetamani tena kuolewa. Nimetamani kwa sababu maisha peke yangu yameniwia upweke. Ni kweli, kwa sasa ninakaribia kila kitu, lakini bado naisha ni maisha ya huzuni sana. Na nikiangalia kwa sasa, hata nikiumwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa karibu na mimi akagundua kwamba anisaidie kwa namna gani. Natamani maisha kama unayoishi rafiki yangu, lakini tatizo sipati watu ambao wanaendana na mimi.
Hivi Happy, umesahau kabisa kile kile ambacho kilikutokea? Umesahau namna ambavyo maisha yalikuwa yanakupeleka kasi? Unataka sasa hivi uanze tena kusumbua watu? Happy, tunakujua. Katika kuwa na mtu, wewe hauwezi kuwa na mtu mmoja. Utataka kuwa na watu tofauti tofauti. Ulikuwa mbona umeshatulia? Umeshaachana na hizo habari. Hebu basi endelea vizuri. Unajua mtoto wako amekuamini sasa. Usitake kuvunja ile imani ambayo mtoto wako yuko nayo kwa sasa hivi kwa mambo ya ujinga.
Wewe usichokielewa ni kwamba mimi pia ni binadamu, nina mahitaji yangu kama binadamu. Sasa huyo mtoto wangu nitamvujaje heshima? Sasa hivi nitakuwa nafanya mambo katika kiwango cha hali ya juu. Kwa maana gani? Nimeshajitambua na kutambua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa kama kipindi kile. Unajua kipindi kile nilichokuwa nafanya makosa ni kwamba mtoto wangu alikuwa anajua, lakini kwa sasa hawezi kujua. Nitaficha swala hilo.
Tambua dunia haina siri. Unasikia hivi? Dunia haina siri rafiki yangu. Utaficha, lakini yupo mtu ambaye ataenda atamwambia, na huyo mtoto wako atakuja kuona. Unafikiri sasa hivi Claudia akikukuta unafanya mambo ya ujinga atakuamini tena? Usije ukaharibu mahusiano mazuri uliokuwa nayo ya kwako wewe na mtoto wako kwa sasa. Unatakiwa uyalinde kwa gharama yoyote ile. Sijui ni kwa sababu gani unataka kuharibu hilo. Na wewe sijui kama unaliona hilo. Ni kitu kibaya.
Rosie, afadhali nimekuona jamani. Unajua nimefurahi. Rosie rafiki yangu. Jamani, nyumbani kuna waka moto.
Yule mjomba wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea mwenye pesa nyingi, si ametoka? Nikajua basi mjomba akitoka mali atakuwa nazo na mimi ninaweza kupata chochote kitu nikakifanya, lakini huwezi kuamini, hakuna chochote nilichokipata rafiki yangu. Mjomba kwanza, kale kama mwanamke aliko kaoa kameenda kumpa kajumba kabovu kaliko chakaa. Mjomba hana chochote. Hapa ndo unapoambiwa mtegemea cha nduguye ufa maskini. Rosi, nifanyie basi mpango jamani, niweze kupata hata mimi kazi. Hivi amba, una matatizo gani wewe? Eti nikufanyie mpango wa kazi, umeniona mimi nina kazi? Wewe ulipewa kazi na Flora. Ulifika wapi amba? Vitu ulivyokuwa unavifanya ofisini ni kwenda kutongoza watu. Yaani ni bora hata mimi sikuomba hiyo kazi. Lakini wewe ulikuwa ni hatari zaidi. Kwa sababu vitu ulivyokuwa unavifanya, binadamu wa kawaida kwa kweli ni ngumu kuweza kuvumilia. Amba, hebu achana na mimi bwana. Mimi ninaenda na maisha yangu. Na hapo umenisimamisha, kuna mtu ananisubiri. Unanipotezea muda. Jamani, Rosi, wewe najua unaweza ukapata kazi. Si una deti na vibabu. Najua wewe ni mtu wa vibabu. Unakula pensheni. Unakula nao pensheni. Sasa wale si wana mifumo mingi ya kazi. Sikiliza nikwambie mwenzangu. Mimi siwezi kudeti na vibabu, siwezi kuua kibabu. Lakini mimi naweza kuwatumia wababu wakanipatia kazi. Na wewe kama rafiki yangu, nisaidie basi. Kwa sababu hawa watu ni wazito. Hivi ambaye, hebu nisikilize. Tena usije ukarudia tena. Wachana na maisha yangu, nilishakwambia. Tulishasoma tukamaliza. Kila mtu apambane na maisha yake. We jau nini? Yaani unaniona mimi eti vibabu. Hivyo vibabu vinakula pensheni, vikila pensheni ni za kwako. Wewe mbona unakaa na kuhangaika huku kazi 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 kazi? Mwangalie kwanza. Wewe una tabia gani? Na huyo mjomba wako ni bado. Unamtegemea mjomba? Mali ya mjomba unaipigia mahesabu? Utapotea njia. Tafuta vya kwako wewe na mama yako. Acheni kusololea vya watu. Mama, nikwambie tu, inabidi uijali afya yako. Kwa sababu mama, unavyoendelea kujipa presha hivi, utakufa siku sio zako. Huyu John ana akili timamu tu siku zote. Mimi nadhani ungemchukulia tu namna alivyo na wala usingemweka katika akili yako, kwa sababu atakuumiza kichwa. Hebu angalia hapa, huko hospitalini John ameshakuja hapa kukuona, japo wewe ni mamake mzazi. Hapana, lakini unatakiwa ujue kwamba huyo ndo mtoto wako, ndo mtoto ambaye uliyekuwa naye. Umchukulie vile alivyo na sio kujipa pressure.
Mwanangu, unajua John baba yake alivyomwacha alijua kama ni mtu mwenye akili timamu. Sijui ni wapi nilipokosea malezi. Natamani kama John angeweza kuendelea kuishi na wewe Helen, kwa sababu hawa wanawake ambao wanatembea nao ni wanawake kama wenye akili kama za kwake, wavuta bangi wenzie, wanazidi kumpoteza John, na maisha ya John nayaona kabisa hayatokwenda vizuri, hayatofika mbali.
Sasa mama, kama John ameamua kuyaishi maisha ya namna hiyo, unafikiri mama unaweza kuyabadilisha? Huwezi kubadilisha wala kufanya kitu chochote. Mimi nadhani cha msingi ni kumwacha tu afanye vile anavyovitaka, ili mradi asikuvunjie heshima wewe. Mama, inabidi uwe makini sana. Wewe ni sawa tu huko mwenyewe. Lakini pia nilikwambia iwapo ukipata changamoto usiache kuniambia, kwa sababu mimi nitakusaidia.
Helen, wewe tayari una mtu ambaye anakupenda. Akija kujua kwamba unanihudumia mimi ambaye sio mama yako mzazi, ni mama wa aliyekuwa mume wako, unafikiri huyo mume atakuacha kweli uje unihudumie? Anaweza akakataa na kushikwa na hasira. Helen, mimi sina mtoto mwingine zaidi ya John. Ndio maana napata mashaka mwanangu, kwa sababu yule ninayemtegemea naona kabisa akiwa anapotea.
Ina maana mama huniamini? Mimi ni mwanao. Mimi na wewe ni mtu na mtoto wake. Mama yangu mimi hayupo, lakini wewe upo na umesimama kama mama yangu. Huyo mtu wangu tayari anajua nina mama katika maisha yangu. Nataka uelewe hilo na utoe wasiwasi sana. Wakati wowote unaponihitaji nitakuwa hapo.
Wala hata usijali.
Raki, mpenzi wangu, nataka tuzungumze jambo. Unajua, kwa sasa hivi Cindy ameniruhusu niweze kumwona mtoto, na kwa kweli nimemwona binti yangu na nimefarijika sana moyoni mwangu. Lakini kuna kitu kimoja unatakiwa uelewe. Cindy anataka mimi na yeye tumlee mtoto kama baba na mama, lakini mimi hilo siliwezi kwa sababu Cindy ni mwanamke mnyanyasaji. Niko tayari kuweza kumlea yule mtoto wangu kwa sababu ni damu yangu, na nataka nikuweze kukushirikisha wewe katika hayo malezi ya mwanangu.
Aha, anakutaka wewe sasa hivi amekuona mtamu. Okago, ukija kumsikiliza huyu mwanamke, anaonekana kabisa huyu ni shetani. Hapendi kabisa kutuona tukiwa na furaha. Alikuwa wapi wakati wote? Alikuwa juu kama na mimba yako? Ulimlilia mara ngapi? Ukiwa unataka kwamba uweze kuwa wewe na yeye ni familia moja. Hakuuona umuhimu wako? Ndio ameuona sasa hivi. Mwambie amechelewa, kwa sababu mimi nimeshashika usukani.
Raki, unatakiwa uelewe kwamba hicho ambacho anachokitaka hakiwezi kuwezekana. Mimi sio mwanaume msaliti, na ndio maana nimekuja hapa niweze kuongea na wewe kwamba nataka pesa nitakayoitoa na vitu vya mtoto uweze kupeleka wewe, na wakati tunaenda kumwona mtoto tuende kwa pamoja, kwa sababu Ruki, umeweza kunivumilia katika shida zangu Okago, na umenionyesha kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa katika maisha yangu, na ndio maana nakupenda na siko tayari kabisa kuweza kukusaliti. Najua yule mtoto ni damu yangu na niko tayari kumhudumia kama baba yake.
Okago, mimi nakuelewa, lakini huyu mwanamke ana chokochoko, ni mchokozi. Yaani hapendi kabisa mimi nikiwa na amani, hapendi kuniona nikiwa na furaha. Atajaribu kila namna ili kuweza kufanya kwamba niweze kukasirika. Kwa nini lakini? Kwa nini anakuwa na tabia kama hii? Sipendi tabia yake. Lakini pia najua dhahiri kwamba hawezi kukubali mimi na wewe tukamwone huyo mtoto wake ama mtoto wenu. Wewe utakuwa unaenda. Kama ni swala la matumizi mimi nitapeleka, lakini kumwona utaenda wewe, kwa sababu mimi sitaki ugomvi na yeye.
Hivi Tunu, sasa hivi unajua ungekuta umeshaolewa. Sasa hivi ungekuta unakaa kwa huyo mzee. Hebu niambie, huyo mzee alikuwa anakaa kwa wapi? Kwa sababu nataka nikienda kule kijijini nikamwashie moto. Hey, anawezaje sasa kuweza kutaka kumwoa mtoto mdogo? Eti Tunu, huyo mzee yeye kichwa chake kilikuwaje? Kimebondeka bondeka kama cha baba. Manake baba kile kichwa chake, yani kuna sehemu ambayo kimebondeka, ndo maana akili yake haikai vizuri.
Ungemuona babu mwenyewe. Yaani huyo babu ana ndevu. Ndevu zimesambaa yaani hicho kidevu kizima. Alafu babu kazeeka huyo, ni mweusi. Huyo babu eti anakunywa ulanzi na baba. Anakaa huko anakunywa mapombe ya kienyeji. Yaani anakunywa eti anajidai yeye ndo tajiri wa mtaa. Ameshawahi kuona matajiri ye? Angekuja huku mjini akamwona jinsi ambavyo huku kina mama walivyokuwa matajiri. Yeye angeweza kusema nini? Yeye anajua utajiri yule babu.
He, sasa si ungemnyoa hayo mandevu na chupa, ungepachua pachua huko na chupa. Hey, wewe unamwona mama yangu yule, unafikiri kwa nini baba ajage kumletea kelele ampige mama yangu kofi? Ngoja nikwambie siri ya mama yangu. Yaani aliwahi kukamata paka hivi akamnyanyua juu. Paka si wanasemaga ana roho 12. Huyo paka si alikulaga manyama ya pale nyumbani. Mama alinunuaga nyama zake kwa gharama sana. Alienda kulima kibarua huko, akanua nyama nusu. Lile lipaka silikaja likala, hata misiku hiyo nilishikwa na mahasira. Mama alinyonga paka paka paka, macho yakatoka nje.
He, mama mkubwa aliua paka. Paka huwaga afagi. Ndo maana basi yawezekana basi ni mkosi. Tulipata mkosi. Au ndo maana sisi ni masikini. Au ndo maana hatuna akili. Kwa sababu sasa mbona familia nzima wewe huoni kama ni wote tunafanana fanana. Wewe angalia wewe dada Rebecca. Sasa hivi utakuwa uwe mdosi. Lakini wewe ni mkurugenzi wa kufanya kazi nyumbani kwa watu. Halafu na mimi sasa wanasema ni yule anaye kufatisha fatisha kufanya kazi. Mwangalie mama yangu alivyochaka. Mama mkubwa ndo kidogo ndo tajiri.
Lakini sasa utajiri, ile nyumba yenu ina viti vigumu.
Yaani na wewe umeshakuwa na akili kama za baba. Sijui na wewe una kibonde kwenye kichwa.